Yao.
Jinsi ya kuandaa Pasaka.
Ati jinsi ya kufanyaje?
Ya kuandaa Pasaka.
Si leo kuna Pasaka.
Naam.
Sasa sikiza, jinsi ya kuandaa hiyo Pasaka ni vipi? Twende.
Vikombe vitatu vya unga,
Eti vikombe vitatu vya unga, hiyo iko sawa. Twende.
vya unga mweupe wa ngano, mweupe, mweupe.
Eti unga mweu, eti unga mweu, unga mweupe, unga mweupe. Kwa hivyo ni ile inaitwaje?
Ajabu.
Ile inaitwa ajabu. Unga mweupe, mweupe, mweupe peu peu.
Ama ex.
Twende.
Inaendelea kusema nusu kikombe cha maziwa, nusu kikombe cha maziwa, nusu kikombe cha maziwa
Aha. Ate, ate. Kumbe hiyo Pasaka iweko tumaziwa kidogo.
kidogo.
Na roho nabii imekataa. Sasa ndio maana niliwaambia heri ninyi macho yenu kwa kuwa yanao na masikio yenu kwa kuwa yanasikia.
Yanaona, yanasikia.
Wakibisha siwapee tu waende hata wasomee watu wao. Kwa hivyo kanuni inasema Pasaka itengenezwe na maziwa, alafu itengenezwe na unga mweu.
Mweupe.
Funga hiyo ni ya uongo.
Tumalize.
Ndio maana ni wazi. Maliza.
Naendelea kusema nusu kikombe cha maziwa au maji,
Aha. Nusu kikombe ya maziwa au maji.
chumvi kidogo, chumvi kidogo
Ate. Kumbe hata kachumvi kidogo lazima kawe.
kawekwe
Ni kachumbari tu. Ni kachumbari tu ndio itakuwa haijawekwa. Maliza.
na maji kidogo.
Na maji kidogo. Funga hiyo. Funga hiyo. Mmeona, mmesikia? Ni kanuni inasema, sio sisi, ni kanuni.
Inasema
Oh, kuna swali. Haya, asante. Waacha tuweze kuingia katika maswali. Na hapa ndio kuna Pathfinder. Hapa hakukuwa na Pathfinder. Hapa ndio kuna mishumaa. Nataka kuweka hoja za maswali. Hapa ndio kuna mishumaa. Hapa hakukuwa na mishumaa. Hapa ndio wachungaji wanaenda kusomea theolojia hapa. Lakini hapa kanisa la awali hakuna mchungaji alienda theology.
theolojia
Sasa ulizeni maswali. Tunaanzia hapa. Yes. Oh, asante. Aroria 3. Kanuni yeye kuja nayo, kuja nayo huku nionyeshe watu. Eh? Na mimi wacha tuendelee hivyo tu tusiwaingilie. Anauliza hivi, kanuni ambayo unajua Mungu wetu ni wa amani tafadhali. Mungu mmoja aliye Baba ambaye ako na mwanae Yesu Kristo, sio Mungu wa vurugu.
Wavurugu
Lakini huyu Mungu wa utatu huyu. Huyu, si mnaona vile anaangusha watu kwa makanisa ya Jumapili? Huyu ni Mungu wa vurugu. Watu wanavunja viti nini nini. Sasa Mungu wetu hayuko hivi. Sasa mama ameuliza swali. Ameuliza kanuni ambayo tumesoma ni ya hili kanisa la matengenezo ama ni ya system? Sasa jibu ni hili. Hii kanuni sisi kama wana matengenezo, Biblia ndiyo kanuni Si ni Roho Nabii nasema.
yetu.
Hebu fungua hiyo 1 BIO page 454 hapo chini. Inasema, hebu fungua mtumishi. 454 paragraph number. Hebu angalia paragraph number 3. Inasema the Bible is our creed. Yaani Biblia ndiyo kanuni yetu.
Yetu.
Kwa hivyo yenye tumesoma ni ya hawa. Yenye tumesoma ni hii.
Imefika.
Yenye tumesoma ni hii. Soma tusikie mtumishi.
Pia mwalimu, pia kitabu kinachoitwa Ndaviro V 82 paragraph 4 inasema but suppose the Lord gives us, inasema a creed and the gifts
WV. Aha. Aha. Eh? Aha. The creed. Yaani tunaambiwa katika Roho Nabii kanuni.
na roho ya unabii,
Kanuni, tafadhali tuwe pamoja. Kanuni na roho ya nini?
Ya unabii, ya unabii.
Kanuni na roho ya nini? Maliza.
Thus stand in direct opposition,
Thus stand in direct opposition.
zinapingana ana kwa ana,
Yaani inapingana ana kwa ana.
to each other,
Oh, kumbe kanuni inapingana na vipawa vya roho ya nini?
Ya unabii.
Maliza andiko msomaji.
Now, what is our position as a people?
Naam. Ni, yani msimamo wetu kama wana matengenezo ni gani? Maliza.
The Bible
The Bible, yani Biblia. Tuende.
is our only true creed
Oh, kumbe Biblia ndio kanuni yetu. Kwa hivyo sisi wana matengenezo hatuna, lakini tuko.
yetu.